Baada ya Mac Voice kuzungumza mengi sana pale Mjini FM kwenye kipindi cha The Industry, namna ambavyo aliteseka kwenye lebo ya Next Level Music, lakini pia mengi ambayo amepitia na Rayvanny Vanny Boy, mambo mengi sana ameyazungumza, kulala chini studio, kushindwa hata kupangiwa chumba cha shilingi 50,000, mama yake aliumwa ikahitajika tu shilingi milioni 2 akakosa msaada, Rayvanny akamwambia hana pesa, kufukuzwa na kuambiwa asikanyage tena studio na mambo mengine mengi tofauti tofauti ambayo ameyazungumza. Maana pia amesema Rayvanny alimfukuza Next Level kwa kumwambia asifike tena studio baada ya kumuona jamaa anapiga show za chaka to chaka ambazo alienda kuzifanya kwa sababu mama yake alihitaji pesa za matibabu shilingi milioni 2 na Rayvanny akumpatia, akaamua kuingia chaka to chaka. Sasa nimeamua kurudi kwenye makarabrasha huko nyuma. Rayvanny alifanyiwa interview pale East Africa Radio akazungumza mambo mengi sana, na kile ambacho alikizungumza ni kwamba alisema yeye hajamfukuza Mac Voice wala hana shida na Mac Voice hawajagombana, na muda wote Mac Voice anaweza akaenda pale Next Level kuzungumza. Na haya Rayvanny aliyazungumza kabla Mac Voice hajafanyiwa hii interview ama hajazungumza ya moyoni ya kwake kuhusiana na Next Level. Kwa hiyo kile ambacho alikisema Rayvanny, Mac Voice amekuja kuonyesha kwamba ni tofauti kabisa, kwamba alifukuzwa Next Level na mwisho wa siku ndo kama haya ambayo yanatokea. Nitakuwekea sauti hapo msikilize Rayvanny akizungumza na haya mahojiano aliyafanya kipindi cha nyuma kabla ya Mac Voice kuzungumza sasa hivi, kutokana na kile ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe utatoa maoni yako kwenye uwanja wa comment, hichi ambacho umekisikiliza kwa Rayvanny kipindi cha nyuma na hichi ambacho amekizungumza Mac Voice kwako unakiwekaje? Maoni yako yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Huyu hapa Rayvanny.
Wanyau kwenyewe lazima, kwa sababu kwa level ya msanii lazima ujiwekee brand kwamba ukifika venue, sehemu unalala, gari unazotumia na kila kitu. That was the plan. Lakini siku nimekaa tu nikashangaa nimepigiwa simu, si wako sehemu gani wanafanya show. Nikasema no, it doesn't have to be like that. Mmeenda mja promote, natakiwa mngeweka utaratibu mzuri ili muweze kuenda kuzifanya vizuri.
Kwenda huko.
Sasa sikuelewa wao walikuwa wameichukulia vipi au yeye mwenyewe alikuwa ameichukulia vipi. Nikaja kuona tena, naona kama wametangaza show tena sehemu zingine. Maana nikaona tena show sehemu nyingine, show sehemu nyingine. Nikawa unajua una panic.
Hiyo ilikuwa inafanyika nje ya lebo maana yake.
Mimi sijui, lakini Lakini sasa nikakaa nikawaza.
Alikuwa hapei taarifa
Mimi nimepita kwenye lebo, najua jinsi ambavyo changamoto za lebo zinatokea na utaratibu ambavyo unakuaga.
na utaratibu mzima.
Msanii mwenyewe ndo inabidi uwe unajituma na mwenyewe ndo uwe front unafanya kazi zako.
Na ndo ulivyotuambia kwamba wewe ndo ulikuwa ukifanya hivyo.
Unabidi uwe front sana. Kwa hiyo nikimwangalia mdogo wangu naona pia na yeye ana vision yake ambayo anafanyaje, anaiona. Ningeweza kupe, kwa sababu nina mkataba naye na bado yuko chini ya lebo mpaka muda huu, ningeweza kwenda kuzuia nikafanya hivi nikafanya hivi, hamna. Lakini nilizungumza na mjomba wake, sababu ndo nawasiliana naye sana. Nilikwenda mpaka kwake tukaongea. Nikamwambia bana, ongea naye bana, bidi kazi ifanyike, awepo ofisini, twende hivi na hivi. Lakini sasa mimi naona huku, namuona kule, naona kule, hatujaonana. Namba yangu nikampigia, hatukuongea. Yani simu apokei, afanyaje? Watu wake wa karibu nikiwatafuta. Sasa timu wana panic kwamba hey, tunataka tufanye hivi, tumtoe kwenye lebo, tuandike barua, tufanye hivi. Unajua timu wanashauri pia. Mimi nikasema hapana. Ni mdogo wangu na ana talent kubwa sana na watu wengi sana wanamkubali.
Sure.
Na kuna vision yake ambayo anafanyaje, anaiona. Kwa hiyo let's see kitu gani ambacho anakifanya. Lakini mimi ofisi ipo, kaka yake nipo. Akitaka kuja ofisini muda wote mimi nipo, akitaka kuja kufanya kazi mimi nipo. Na hatujafukuzana wala hatujagombana eti nimetoka kwenye lebo, nimeondoka, hapana. Mac Voice ni mdogo wangu, bado yuko Next Level, bado ni kijana wangu, na Mungu akipenda tuna kazi zingine ambazo tutazifanya, na sababu ana mawe mengine makali sana yapo, umeona.